Mambo vipi? Leo tumetembelea katika hospitali moja hapa ambayo tumepata taarifa kwamba jamaa ambaye alikwenda Zimbabwe hali yake ni mbaya, hali tete. Tutakwenda kujua mambo mengi sana kuhusiana na yeye kufika mahali hapa hospitalini na ni kitu gani hasa kinamsumbua. Yawezekana ni kidole, kwa sababu hivi karibuni tulipata stori kwamba jamaa amekuwa akizunguka sana kwa waganga, lengo na sosi kubwa ni kidole kwamba kinamsumbua. Sasa ni yapi ambayo yamejiri mpaka kufika jamaa hospitalini? Moja kwa moja nipo naye hapa, tutakwenda kupiga naye stori atuambie ishu kubwa inayomsumbua, tatizo je, ni kidole au magonjwa mengine ambayo tumeyazoea. E bwana, mambo
Safi, habari saizi.
safi. Kwanza kabisa nianze kukupa pole na nijue unaendeleaje.
Asante, na saizi inaendelea vizuri kuliko siku za nyuma hizo.
Unaendelea vizuri? Una masaa mangapi toka umefika hapo hospitali?
Saizi nina masaa 3.
Una masaa 3. Kitu gani ambacho kinakusumbua hasa?
Kitu kinachonisumbua, mguu unanisumbua sana.
Mguu unajisikia kivipi yani mpaka unakusumbua?
Mguu na maumivu makali ambayo yananipelekea mwili mzima kupata maumivu.
Inasemekana kwamba japokuwa umekataa tusiupige picha, inasemekana kwamba unatoa funza. Kuna ukweli gani zaidi ya kusafisha? Ulidai kwamba unausafisha, lakini inasemekana kwamba unaoza. Unazungumziaje hilo swala?
Ni kweli mguu unanisumbua, mguu unaoza, mguu unachimba, wananisafisha lakini bado hiyo hali bado najirudia. Naweza nikawekwa plasta, nikawekwa dawa, lakini kufika kesho tena na kutafunza hapo kwenye kidonda.
Ni funza ambao wanajitengeneza kwa muda gani mpaka unaona ni funza wakubwa au wadogo wadogo?
Funzo kubwa.
Kitu cha kwanza ambacho tungependa kuomba, tungependa utuoneshe tuweze kuona, tupige kamera, kwa sababu watu wanataka kuona ni jinsi gani unapata shida, unateseka, una maumivu kiasi gani.
Kweli kwa huu mguu kama unavyouona wewe, sikupenda upigwe picha kwa sababu sitaki Watanzania wenzangu wauone. Nadhani hata mwenyewe unauona hapa jinsi ulivyo.
Kwa wale ambao wanafikiria kwamba swala la kukata vidole ni swala ambalo linaweza likawapatia maisha mazuri, sawa, unapata shida, unafikiri kwamba ungeweza kuonesha, ingesaidia kwamba waweze watu kuona kwamba ni ishu gani kubwa ambazo zipo.
Kwa kweli sio jambo rahisi kwa sababu unavokatwa unakatwa bila ganzi, afu vile vile maumivu makali. Unapopewa pesa zile bado mguu unazidi kukusumbua. Najua hakuna kitu pesa ambayo unakuwa unaishika, lakini bado ile pesa hauioni raha yake, hamna raha yoyote kwenye hizo pesa.
Okay, kwa wewe mpaka sasa hivi, kwa jinsi ambavyo unajitazama na unajiona kwamba au umefikia katika hali gani na ni vitu gani ambavyo mpaka sasa hivi kwenye hizo pesa umevifanya,
Zaidi toka nilivyonunua nyumba mwanzo, lakini saizi hakuna kitu ninachokifanya zaidi ya kujihudumia mimi huu mguu.
unajihudumia tu, na inasemekana kwamba umejaribu kuzunguka kwa wataalamu, lina ukweli kiasi gani hilo swala?
Kiukweli nimezunguka kwa kila wataalamu, nimeenda kwa waganga wa kienyeji, nimezunguka wapi mahospitali, mpaka tena nimeona bora tena nirudi hospitalini mpaka saizi.
Una future gani kuambia ukweli wa Tanzania kulingana na hili swala ambalo wewe linakusumbua?
Kiukweli ukweli wangu ndio maana nimeamua kutoa nyimbo. Ipo kwenye nyimbo yangu, nimetoa video pale, nimeweka ukweli wa jinsi wa sehemu ambayo tunakata vidole huko Zimbabwe, ukweli wote nimeweka mule kwenye nyimbo yangu.
Unamaanisha kwamba before ulikuwa msanii na baada ya kupata hizi pesa basi ukaamua kutumia kipaji chako kama msanii ili kuweza kutoa siri zote ambazo wewe zinakusibu. Ni mambo gani ambayo umeweza kuyaweka kwenye nyimbo yako ambayo mtu akiweza kufuatilia basi akajifunze mambo mengi kupitia nyimbo yako?
Mule nimeweka siri kubwa sana, maana jinsi wanavyokata vidole, jinsi wanavyofanya mambo yao na jinsi kidole kinakopelekwa, siri kubwa ipo mule.
Kwa unazungumzia watu hata wahusika ambao wanahusika vile, ulikuwa na video clip ambazo umeziingiza kwenye maudhui ya nyimbo yako mpya hii.
Ndio.
Okay, tulifahamu jina lako la kwanza lakini hatufahamu jina lako la kisanii, au ni hilo hilo?
Hapana, natumia jina Muga. Ndio.
Ambapo kwenye akaunti yako ya YouTube umeweza kuweka hiyo nyimbo mpya, lakini au kuna nyimbo zaidi ya nyimbo kadhaa?
Nimeweka nyimbo mbili. Ukiandika tu Muga pale unanikuta.
Na nyimbo inaitwaje?
Maumivu.
Maumivu. Okay, tutarajie kitu gani kukisikia kwenye nyimbo ya Maumivu?
Kutarajia kusikia kwenye nyimbo ya maumivu zaidi zaidi, mimi pale nimetoa ujumbe, watu waone ujumbe ule. Nadhani kama akiangalia na akiusikiliza atakuwa amejifunza mambo mengi sana.
Okay, una neno gani la kuambia Watanzania mbali na kufuatilia mziki wako ambao umesema kwamba una siri nyingi, umeanalyze pale kwamba una vitu vingi ambavyo umeviweka kwenye nyimbo yako. Vitu gani watu watarajie?
Kutarajia, nadhani watu wakishajua, wakishaona, nadhani watafata. Watu wengi hawatopata matatizo kama ninayopata. Alafu vile vile nataka kuwaambia wafanye kazi, kutafuta pesa kwa jasho, wasipende kitu kamseleleko. Kamseleleko sio vizuri.
Okay, neno la mwisho kwa wanaokufuatilia kwenye chaneli ya Mzungu TV.
Neno la mwisho, wafanye kazi.